Naitwa Ibrahim Zuberi Mtemvu, niko hapa kwenye nyumba ya mirathi ambayo alituachia mama yetu mpendwa Mama Siti Kilungo. Mama yetu aliandika usia ambao hupo, lakini huo usia mapungufu yake ni kwamba akwenda kwa mwanasheria, lakini usia ulikuwa unasema nyumba hii isiuzwe endapo mtoto yoyote wa kwake ana matatizo ya kuishi. Na katika sisi wote tulipewa viwanja na mama yetu, na mimi nilipewa nyumba ya Temeke ambayo ndugu zangu waliiuza kwa mpangaji wa Temeke bila mimi kujua. Wakiniahidi kwamba kwa sababu wewe unaishi hapa, nyumba hii utaishi hapa, huna haja ya kuishi kule. Karatasi hizo zipo na wote nyumba wanazokaa ni hadhi ya mamangu ambaye aliwapatia wote wakubwa wetu. Nimekuja hapa mbele ya kamera kulalamika jinsi nilivyotendewa na ndugu zangu pamoja na vyombo vya usalama na serikali. Nikiongelea hivyo nasema kwamba hii nyumba ilikuwa na mgogoro ambao tulikataa. Nyumba hii tulikataa isiuzwe kwa maana wauzaji wa nyumba hii hawakutufahamisha walivyouza wala nini, hakukuwa na karatasi yoyote, hakukuwa na habari yoyote kwenye magazeti wala nini. Tuligundua nyumba imeuzwa baada ya kwenda kujaribu kutaka kulipia kodi ya mapato. Tulipogundua nyumba imeuzwa, tukafuatilia, tukagundua kwamba kati ya watoto ambao tulikuwa wanane, watoto watatu wameuza. Sisi wawili tulikataa, lakini hata hivyo kuna ndugu zetu ambao walifariki, ambao watoto wao walikuwa wanatakiwa na wao wapewe chochote, wote walikataa na pamoja na sisi, kutokana kwanza nyumba hii iliuzwa kiutapeli sana, hakuna bei tofauti. Manispaa bei inaonyesha milioni 400, mahakamani tulipofika bei inaonyesha milioni 900. Pamoja na hayo kwamba hatukushirikishwa katika jambo lolote la kuuza hata hiyo nyumba, hatukushirikishwa kwenye mahakama, hatukushirikishwa kuuza hiyo nyumba. Na pia tuligundua kwamba kuna matatizo mengi katika uuzaji wa hiyo nyumba kutokana na kwamba mnunuzi alionunua hiyo nyumba alikuwa akija na tunamweleza kwamba hii nyumba haiuzwi, lakini aliamua kununua hiyo nyumba kwa uongo. Sisi tuliweka caveat, tukaenda mbele mahakamani, ikatolewa maintain the status quo. Tukaenda mbele tukashinda hiyo kesi wilayani, lakini vipindi vyote hivyo wao walikuwa wanaendelea na vitu vyao. Mimi nilitolewa tarehe 13 mwezi wa 7 2021. Nilipogundua kwamba hivyo nilienda mahakama ya ardhi, nikaambiwa swala lako linatakiwa likasikilizwe mahakama ya mirathi. Nilipokwenda kwenye mahakama ya mirathi nilifungua kesi, na wakati tumefungua kesi wao wakaja wakanitoa mimi hiyo siku ambayo ni tarehe 13, wakanifukuza nje bila kupitia sehemu yoyote, bila kupitia polisi, bila kupitia serikali za mitaa. Waliamua wao wanitoe.
Ukisema walikutoa unamaanisha walikutoa vipi?
Manake walinitoa, walileta watu wasiopungua 40 na mapanga na manyundo na nini, wakavunja nyumba, wakachukua vitu vyangu vyote wakavirusha nje na wakaiba hivyo vitu wakavichukua wakaondoka navyo. Mimi nilitoka kama nilivyotoka pekupeku nikiwa na kaptula tu, nikaenda polisi nikaripoti hizi habari. Nikaja na polisi watatu wakaja wakachunguza, na tarehe hiyo hiyo nilirusha habari hizi kwenye ITV kwamba nimefukuzwa nje na sina pa kwenda. Lakini kutokana na nguvu ya pesa waliokuwa nayo hawa watu ambao wanaitwa Diligent Group, ambaye ni kampuni ya Iqbal Baghdad ambaye anajulikana kwa michezo hii, wakanirusha nje, wakaweka walinzi wa silaha.
Na polisi walipotaka kuwauliza, nikaona polisi wameachia hapo. Kutoka hapo, baada ya siku mbili niliitwa polisi, nikakutana na director mmoja wa hiyo kampuni ya Diligent ambaye ni Mustafa Raku, ambaye ni mtoto wa Iqbal Baghdad. Polisi wakimhoji. Walipomhoji akajibu kwa jeuri. Mimi nikaambiwa yule wamemshika, kumbe lilikuwa ni uongo. Polisi wakamwachia siku hiyo. Mimi nikaachwa sina pa kwenda. Nikarudi hapa nikiwa nimetolewa, nikakuta kama ilikuwa kawaida kutoka nilivyotolewa kulikuwa kuna walinzi wa bunduki. Nikaendelea nikatafuta, nikapata status quo, pamoja kwamba nilikuwa na caveat kabla hata hilo tukio nyuma kabisa. Niliposikia tu kwamba hii nyumba imeuzwa, nilienda kuchukua caveat Wizara ya Ardhi.
Ukisema caveat unamaanisha nini na status quo unamaanisha nini kwa mtu mwingine aweze kuelewa kwa ni nini hiki haswa?
Asante sana. Caveat ni karatasi ya kiserikali ambayo inaelezea, ambayo inasema kwamba kama mtu ameikatia caveat hairuhusiwi kufanya kitu chochote mpaka hapo hilo tatizo litaposikilizwa na litapotatuliwa. Na mimi kama mweka caveat ndio mimi kama naotakiwa nitoe hiyo caveat kwamba nimelizika na kila kitu, ndio naitakiwa nitoe hiyo caveat. Status quo hiyo ilikuwa nyuma kabisa kabla hata nyumba haijaguswa wala kuvunjwa. Status quo ni karatasi inayotoka mahakamani ikisema kwamba pande zote mbili zikae kama vile vile mpaka swala hili la mahakamani litaposikilizwa. Lakini yote kwa sababu hawa watu wanajiamini, wana pesa na wana serikali ndani ya serikali, yote hayo walifanya kupinga amri zote za serikali. Na hicho ni kitu cha ajabu, nimeshangaa. Na toka mwanzo wamekuja na polisi siku ya kwanza kunitoa, wamerudi na polisi siku ya wakati wa kuja kuvunja nyumba, wamerudi na polisi siku ambayo wamekuja kututoa mimi na dada yangu humu ndani, na hao polisi wakijua kwamba hawa hawana mamlaka ya kututoa, kwa sababu nilikwenda polisi wakaniambia kwamba chochote kinachofanyika lazima wapitie hapa. Sasa sijui hao polisi walifanyaje fanyaje kuamua wanitoe wakati wanajua wanavunja sheria. Mgogoro huu ulianza mama yetu alikufa 2017, tukamzika, tukakaa kwa muda, alafu baada ya hapo hakukuwa na kikao chochote cha familia wala nini. Sisi tulishangaa tu watu wanakuja wanasema sisi tutoke, ni mimi nitoke, kwamba mimi ndio peke yangu naishi hapa, dada yangu anaishi nje. Unaona, niliambiwa nitoke ndani ya nyumba, nikawaambia kwamba, wakaniambia kwamba nyumba imeuzwa. Nikawaambia mbona mimi amkunishirikisha mahakama yoyote? Kwa sababu binadamu huishi na binadamu, ama familia kujitenga ama kuvunjika inakuwaga shida, na huwaga mnasikilizana mpaka pale ambapo matatizo yanapotokea kama hivi lililotokea. Mimi niliambiwa kwamba wewe unaishi Masaki, umekulia Masaki, kwa hiyo nyumba ya Temeke katika maumivu haya tumetoka kufiwa, tuiuze. Nikamwambia hapana, twendeni mpaka mahakamani alafu ndio tuiuze. Wao wakanidanganya, wakasema kwamba pesa ya kwanza kwamba mpangaji, kwa sababu walimuuzia huyo mpangaji aliyekuwepo huko, kwamba pesa hii ni ya kodi. Nikachukua, sikupewa pesa kama pesa ya thamani ya nyumba, nilipewa pesa kidogo tu, labda milioni 2, milioni 3, nikaambiwa hii ni pesa ya kodi. Kusema kweli mimi sijatizama thamani ya nyumba ya Temeke, siwezi nikasema kama kiasi gani, lakini itakuwa ni pesa nyingi kwa sasa hivi ama hata kwa kipindi hicho. Hiyo ilikuwa ni 2017 mama yetu amefariki, na alikuwa anachukua kodi yeye mwenyewe. Sasa ile kodi ilibidi iwe irudi kwetu sisi kama warithi, na mimi nikajua kwamba niko na ndugu zangu na kipindi hicho tuna upendo, nikachukua nikijua kwamba ndio mgao wa kodi. Walikuwa watoto, sisi tulikuwa 8, mmoja alitangulia mbele ya haki kabla mama yetu kufariki.
Wengine walifariki baada ya mama yetu kufariki. Kwa maana hiyo wote kwa pamoja waliofariki walikuwa ni watatu, mmoja akatangulia na wawili walikufa baada ya mama kufariki, lakini wana warithi wao ambao pia wanahusika katika hii nyumba, lakini wao walitolewa nje kabisa, hawajulikani. Mimi na dada yangu tumepinga usimamizi wa msimamizi wa mirathi kwa sababu hatukuhusishwa na hakuna hata saini yoyote katika karatasi za mirathi. Msimamizi wa mirathi anaitwa Abasi Zuberi Mtemvu, ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Temeke, ambapo alifanyia hiyo matatizo kwa sababu hii mama yetu alikuwa anaishi huku na mirathi kwa kipindi hicho ilikuwa inatakiwa ifunguliwe Kinondoni, lakini yeye kwa uwezo wake kwamba alikuwa mbunge na anatumia nguvu yake ya ubunge alienda kuifungulia Temeke,
Baada ya kuifunga
na mama yetu pia alizikwa huku. Baada ya kuifungulia Temeke, aliifungua peke yake kiujanja, akaifunga peke yake. Alafu tulipofuatilia ni kwamba akaenda akaifungua tena kusudi apete kibali cha kunifukuza mimi. Kwa hiyo hapo ndio mimi nilipopata nafasi ya kwenda mahakama ya wilaya, kwa sababu yeye alifungua akafunga akafungua tena, ambacho ni kitendo hakiwezekaniki kama mtu wa kawaida, isipokuwa watu ambao wana nguvu za kiserikali labda, lakini kisheria haitakiwi. Mahakamani nilifika na mahakamani nilishinda kesi mahakama ya wilaya, kwa sababu yeye ni kesi ya mirathi. Nilishasema kwamba nilienda kufungua mahakama ya ardhi mirathi, wakaniambia hapa ulipofika sisi hatuna nguvu ya sheria hiyo, kwa hiyo nenda mahakama ya wilaya. Nilifika Temeke, yeye alikwenda kufungua mirathi mahakama ya mwanzo ambaye haikutakiwa kutokana na imani ya mamangu, alitakiwa hii kesi ifunguliwe mahakama ya wilaya, lakini yeye alienda kufungua mahakama ya mwanzo. Hicho nalo ni kosa, kimaanisha kwamba mama yangu alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo Wakristo wanatakiwa wafunguliwe mirathi yao mahakama ya wilaya, lakini yeye alidanganya akasema kwamba mama yangu ni Muislamu, akasema kwamba mama yangu ni Muislamu, akasema kwamba hata hiyo karatasi yake haikutimia wale watu ambao walikuwa wanatakiwa watie saini. Tukisema kwamba katika karatasi za mirathi kuna wadhamini ama watu ambao wanatakiwa watie saini, hawakuwepo, karatasi zote ziko tupu. Ina maana kwamba kuna watu ambao wanatakiwa wamdhamini hawakuwepo, hakukuwa na mtu wa kumdhamini. Sasa katika hii kesi kuna tuko watano kama tulivyosema. Kuna wawili ambao wamefuatana na kakaangu kufanya huo utapeli, kwamba wametia saini na ni mahakama ya mwanzo. Kama nilivyokuambia, kesi yetu haitakiwi kufunguliwa mahakama ya mwanzo, ilitakiwa ifunguliwe mahakama ya wilaya, lakini wao walitia saini na pia wakaenda kufoji saini ya mama yangu wakisema kwamba nyumba ya Temeke aliuza mama yangu, lakini wao walitia saini ya kwao bila hata kutia saini inayofanana ya mama yangu, ni saini tofauti. Uthibitisho upo katika hati ya mama yangu ambayo ya nyumba hii, na katika hiyo saini ambayo imetiwa nyumba ya Temeke kusema kwamba mama yangu ameuza, ni vitu viwili tofauti, haviko kabisa. Hii nyumba haikuuzwa kisahihi. Hii nyumba iliuzwa ikiwa na jina la mamangu mzazi,
na aliyeiuza ni kaka yenu ambaye ni nani?
na aliyoiuza ni Abasi, pia ni kosa. Ninaomba pia ulinzi wa vyombo vinavyohusika, kwa sababu polisi nao wapo katika hii shughuli ambayo imefanya mpaka hii nyumba ivunjwe, wamehusika vikubwa sana, kwa maana ya kusema kwamba walikuwepo kuanzia mwanzo na mpaka dalali wa mwisho aliyokuja hapa kututoa alikuwa nimemkuta polisi, ni polisi ama ni ofisi, katika ofisi vile vile, kwamba polisi wana ofisi zao za madalali. Kwa hiyo hii nyumba imeshughulikiwa na kuvunjwa na kuharibiwa na mapolisi na manispaa ikitoa ruhusa kwamba hii nyumba ivunjwe, pamoja na kwamba kuna karatasi zote. Manispaa ilitoa demolition ambayo Ina caveat huko. Hiyo demolition ninayo, karatasi ninazo zote, na caveat na demolition na official search report ikionyesha kwamba hati iko manispaa, lakini hivi vitu vyote vilitoka baada ya hawa watu ambao hii ni michezo yao wanaijua, wanavunja alafu wanaenda kutoa pesa huko manispaa, polisi, kila sehemu. Wanasema kwamba hiyo kesi ya mirathi ilisikilizwa. Yeye huyo afisa wa upelelezi anasema hivi kwamba hii kesi ilifunguliwa ya mirathi ikafungwa na muuzaji alikuwa right kuuza hiyo nyumba, lakini mahakamani kuna kesi hii ya mirathi. Sasa aliifunga yeye ama alifunga nani? Kwa sababu mimi najua kwamba hii kesi bado iko mahakamani, kwa sababu tunachongelea mahakamani ni mirathi. Yeye anasema imefungwa, na ndio hiyo ripoti aliyopeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, hii kesi isiende kuwa jinai. Na mimi nalalamika leo kwamba kuna rushwa kubwa katika jeshi la polisi na hata huko kwa mwanasheria wa serikali, kwa sababu wanaiona kabisa kwamba kesi iko, kila kitu, mimi nimevunjiwa, nimechukuliwa magari yangu, kila kitu. Wanasema kwamba hii kesi ni ya madai. Na namdai nani? Nachotaka kuniulize, namdai nani? Nimemwandikia kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni kumwelezea kwamba mimi sijalizika na mpelelezi wake kwa sababu alichokifanya ni uongo mtupu katika ile karatasi. Ninategemea kukutana naye nimuulize kamanda wa polisi kwamba hiyo kesi iliyofungwa sasa sisi mahakamani tunafanya nini? Maana mpelelezi wake ndo kasema hivyo, na kasema kwamba hii kesi ni ya madai, wakati mimi nimechukuliwa, nyumba imevunjwa, nimechukuliwa vitu vyangu vyote, sijatoka hata na kitu, na magari yangu yamechukuliwa. Sasa ifike nini mpaka ijulikane kwamba hili ni kosa la kijinai, kwamba sheria imevunjwa? Naomba kujua kwa wakuu wote wa nchi hii. Mimi hitajio langu, nahitaji hii nyumba irudi, kama ni ya familia, tukae wote pamoja, tukae tufungue mirathi pamoja, tufanye vitu vyote sawa. Na kwa sababu hii nyumba imevunjwa kinguvu, tunamuomba alionunua anatakiwa aturudishie nyumba yetu na mali zetu zote, pamoja na magari yangu matatu kachukua. Kachukua magari yangu na mali zangu zote, kaenda kaziuza. Mimi niko kwenye shida sana, nahangaika kwa sasa hivi. Namuomba Mheshimiwa Rais mama yetu Samia alitizame hili jambo, na pia namuomba waziri wake mchapakazi, waziri wa ardhi, alitizame hili jambo, kwa sababu karatasi zote mpaka zote hazina hata consent ya makamishna wa ardhi. Imeuzwa mpaka sasa hivi tunavyoongea hawajalipa chochote. Yani hii nyumba imeuzwa kiuni.